Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa zinazo trend kwenye mitandao right now ni kuhusiana na usajili wa Simba ambao wanataka kuufanya msimu ujao. Mchezaji anaitwa Steven Aziz Ki. Ki Aziz. Ki Aziz ni mchezaji ambaye anachezea Asec Mimosas ya nchini Ivory Coast, ambayo siku za juzi juzi hivi wameiadhibu Simba katika mchezo wa tano kombe la shirikisho barani Afrika kundi D, ambapo timu hiyo ndiyo vinara wa kundi D, na mchezaji huyu Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao walifunga bao safi kabisa wakifungia timu ya Asec Mimosas. Nakumbuka lilikuwa ni bao la pili, bao zuri sana ambalo alilifunga. Uwezo mkubwa wa Aziz Ki unamfanya ahusishwe na vilabu vya Tanzania, Yanga na Simba. Lakini taarifa kubwa akiwa anahusishwa zaidi na Simba ni kwamba Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, amezungumzia swala la Simba kuanzisha tetesi za wachezaji ambao huwa wanawafunga. Tukiachana na Adebayo ambaye anatajwa kujiunga na Simba, lakini pia unaambia kwamba mchezaji mwingine ambaye anaenda kusajiliwa ndani ya Simba ni Steven Aziz Ki. Taarifa kutoka kwa Rashid Seif, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam. Nitaomba nikusomee taarifa kama ilivyo, kisha nikusomee ujumbe wa Haji Sunday Manara, lakini pia kisha tuangalie wadau wengine wanazungumziaje usajili huu. Kupitia posti ya Rashid Seif anasema hivi: Simba kwenye mazungumzo na Ki Aziz. Ripoti zinasema kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na kiungo mshambuliaji wa Asec Mimosas Steven Ki Aziz. Lakini pia upande wa Haji Sunday Manara, yeye mwenyewe kaamua aposti caption fulani akizungumzia usajili huo ambao unatajwa hadi sasa. Anasema hivi: utabiri wangu kwa yatakayokuja baada ya mpakato wa Abidjan. Anasema kwamba baada ya Simba kufungwa kwamba haya ndo mambo ambayo Simba wataanzisha, yani ni kuanzisha rumors fulani, kupoteza watu kuzungumzia kichapo alichokipata kama ambavyo ameanza. Anasema hivi: utabiri wangu kwa yanayokuja baada ya mpakato wa Abidjan. Soon tutaona video za kiongozi wa Makolo akisema washamalizana na Aziz Ki, yote kuwazuga Mazezeta FC badala ya kichapo. Itapigwa picha na striker Adebayo wiki hii hapa jijini Dar es Salaam kuendeleza uzuzu wa fansi wao. Wachambuzi wakijikita katika save za penalty badala ya kujadili tatu kwa yai, kwamba watu wengi watajadili zile penalty mbili alizotoa Manula, lakini kuliko kujadili Simba kufungwa bao tatu. Baadaye utasikia propaganda za Sako anatakiwa Benfica au Newcastle. Haya ndiyo maisha ya kikolo yalivyo, na washabiki wao wanawafanya hamnazo. Aziz Ki Bugatti, nadhani ni story ishaanza. Lakini pia Juma Ayo, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, naye Juma Ayo akaposti picha ya Aziz Ki, alafu chini katika caption anasema hivi: baada ya kuanza mazungumzo na Adebayo wa USGN, inaelezwa kwamba klabu ya Simba imeanza mazungumzo na mshambuliaji mchezaji Steven Aziz Ki wa Asec Mimosas ili kupata saini ya mchezaji huyo ambaye amewafunga Simba nyumbani na ugenini. Katika taarifa za usajili, Simba inaelezwa kuwa ipo kwenye mipango ya kuongeza wachezaji wanne katika kuboresha kikosi chao. Je, huu usajili unaweza kuwa mzuri? Anauliza Juma Ayo. Lakini pia na upande wa Arimbaga, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, naye kutoka upande wa Azam Media, naye kaposti picha ya Aziz Ki na kuandika hivi: Aziz Ki kutua Simba msimu ujao, tayari mazungumzo ya pande zote mbili yanakwenda vizuri. Mo anapania kuvunja benki kukamilisha dili hilo. Konate hagusiki wapwa. Inadaiwa kwamba Konate bei yake ni kubwa sana, haigusiki, lakini wakina Aziz Ki, Adebayo hao wanaweza kusajiliwa. Mmoja ni wa USGN, mwingine ni wa Asec Mimosas. Usisahau kuna tetesi nyingine za Moses Phiri. Wachezaji ni kama wengi wengi wanaohusishwa kujiunga na Simba. Itakuwaje na huku Simba wachezaji wa kimataifa tayari washatamatisha idadi yao? Unahisi ni nani watamwacha ili wawasajili wachezaji hao? Yupo Moses Phiri, Aziz Ki, Adebayo. Au ndio hizo ni rumors kupoteza kichapo kile cha mabao matatu kama alivyosema Haji Sunday Manara. Unahisi ni lipi ni muhimu na usajili huu unauzungumziaje? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.